Habari yako mtazamaji, popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media popote pale ambapo unakuwa kwa hivi sasa, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na kokote kule duniani unapokuwa unasikia sauti hii. Niite Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kukupa habari za michezo na burudani siku 7 za wiki na saa 24 kwa siku hizo hapo. Ripoti ya leo ambayo nimekuandalia ni kutokea ndani ya Young Africans, na kama mnavyofahamu ni kwamba siku za hivi karibuni Young Africans wametangaza kwamba mashabiki wao wataingia bure kwenye mzunguko kwenye dimba la Benjamin Mkapa, siku ambayo wanakwenda kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini, ikiwa ni hatua ya robo finali kuisaka hatua ya nusu finali. Lakini maswali ya watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Young Africans wamefanya mashabiki wao eneo la mzunguko kuingia bure kiufupi, wakati mechi yenyewe ni game fulani hivi ambayo ina hadhi ya kidunia, kwa sababu Mamelodi Sundowns na Young Africans kwa hivi sasa ni moja kati ya clubs ambazo zinakuwa zinazungumzwa sana. Sasa kabla sija kujuza zaidi juu ya kitu ambacho nimekuandalia ni kwamba afisa wa habari wa Young Africans Ally Kamwe ameshaweka wazi kwamba sababu zilizowafanya wao kama Yanga kuwataka mashabiki waingie bure eneo la mzunguko, moja ni kuwapa zawadi, kwa sababu mechi hii hapa wanahitaji mashabiki wajae. Kwa hiyo wao wameamua kwamba hii iwe ni kama zawadi kwao, kwa sababu wamekuwa pamoja na hiyo club tokea michuano hiyo ilivyoanza ya klabu bingwa barani Afrika mpaka hivi sasa. Lakini vile vile ni muda ambao mechi itachezwa, kwamba mechi hiyo itachezwa saa 3 usiku, muda ambao wanaamini kwa mashabiki wengi watatumia gharama nyingi za usafiri kwenda na kurudi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ile fedha ambayo wangeitumia kama kiingilio, basi wanataka mashabiki hao waitumie kama fedha ambayo wanaweza wakatumia kwenye usafiri wa kwenda na kurudi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini vile vile masuala ya chakula kama yatahusika na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia wanaamini kwamba hivi sasa kitu wanachokihitaji zaidi kwenye mechi hiyo ni mashabiki. Sasa binafsi mara baada ya kuwa nimepata taarifa hizi na mashabiki wengi, wadau wengi pia Umela Media wakawa wanasema, kwani ninyi mtazamo wenu upoje? So kusaidiwa mtazamo wako binafsi upoje? Sasa bana, mimi nataka nikupe mtazamo wangu kwamba Young Africans sijakataa namna ambavyo wamekuja na hii approach ya kuwataka mashabiki wao waingie bure, kwa sababu wao wanaamini mashabiki ndo wanaweza kaja wakaongeza nguvu zaidi. Lakini ukija kwenye tunasema ni marketing forecasting, kwa maana ya soko la Young Africans litakuwaje mara baada ya mechi hii, kitu ambacho mimi nimekuja kudiscover au kugundua ni kwamba kuwafanya watu wazoee vitu vya bure huwa kuna faida na hasara zake. Ukweli ni kwamba mashabiki watajaa sana siku hiyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambalo linachukua watu takriban 60,000. Lakini naweza kwenye mechi zijazo huko mbeleni ikaja ikawaletea shida Young Africans tena hao hao pindi watakapokuwa wanawaita mashabiki na kutaka wajae kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu mashabiki wanakuwa shazoea vitu vya bure tena. Kwa hiyo siku nyingine ukitaka watoe fedha inaweza ikaleta shida. Shabiki anaona sasa kama kipindi kile niliingia bure, saizi nitoe tena fedha. Kuna kulala fulani hivi kuna kuwepo hapo kwa mashabiki, unaona. Lakini vile vile kwa upande mwingine inawezekana vile vile kwamba hii mechi ya Yanga na Mamelodi wangetumia kwenye faida zaidi, kwamba badala ya kuambia watu waingie bure, angalau hata wangeweka kwamba kila shabiki anayeingia basi awe na jezi ya Young Africans, kwa maana kwamba wangeuza jezi zao, unaona bana. Japokuwa na yenyewe hiyo still ingekuja kwa bana mashabiki wengine wa Simba, wa mashabiki wa Mamelodi na mashabiki wengine, hiyo nayo pia ingekuja kuleta shida. Lakini kwa upande mmoja ama nyingine wangeingiza fedha, kwa sababu hivi sasa mpira umekuwa ni kiwanda kikubwa ambacho kinahitaji fedha ili kuweze kwenda mbele zaidi. Mwisho siku ni kwamba nawaelewa pia Young Africans kwa upande mwingine, lakini inabidi wawe makini sana kwa siku zijazo. Unaweza kuwazoeza watu kuingia bure, mwisho wa siku watu wakajua labda bure ndio mfumo wenyewe wa maisha. Siku kuwahitaji hata shilingi 5,000 ya kuingia au shilingi 20,000 inakuwa shida. Lakini vile vile mimi naona kwamba mechi kuifanywa bure ya Mamelodi Sundowns na Young Africans pia ni kuishushia hadhi mechi, kwa sababu hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia na ni mechi ambayo hata kama Yanga wangesema kiingilio ni shilingi 10,000 bado mashabiki mbalimbali wangeingia. Lakini ukiambia watu bure, maana yake unaweza kukuta unaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale unakutana na watu ambao pengine hata sio wadau sana wa Young Africans, lakini wakawa wamewahi mapema na kuingia. Kinyume na hapo, labda kama watafanya kama ilivyokuwa kwenye siku ya GSM Day, walikuwa kuna mechi hapo nyuma walipa jina la GSM, lakini pale inaelezwa kwamba watu walikuwa ukienda na jezi ya Yanga unapewa kipaumbele, unaona kwa mashabiki wengi wa Yanga wakajikuta wameingia. Sasa huo ni mtazamo wangu bwana. Wewe unaweza kunipa pia maoni yako, kitu gani ambacho nakiona kwenye hii ya Yanga kuamua mashabiki wao waweze kuingia bure kwenye mechi kubwa yenye hadhi ya VVIP kabisa barani Afrika, mechi ambayo naamini itafuatiliwa na watu wengi. Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami nitasoma ujumbe wako alafu tuone mambo yanakwenda ni aje. Ni vipi?